Wacha nikupeleke kule Mombasa ambapo Francis Mtalaki mwenzangu amefanya gumzo na wana Mombasa kuhusiana na swala zima la mpango wa uzazi ama uzazi wa mpango haswa kwa waumini wa kanisa Katoliki.
Naam, ni mjadala ambao umezua hisia mseto, hususan kuweza kupanga uzazi na kizazi cha sasa, ikizingatiwa kwamba utafiti ule unasema kwamba unaenda kinyume na dini ya Kikatoliki. Na nipo na baadhi ya Wakatoliki hapa, Mary Akinyi tupo naye na pia tuko na Evans Gachie ambao watakwenda kunisaidia kuweza kutambua mengi kuhusiana na utafiti huu na jinsi Wanakatoliki wanavyosema. Nimpe Mary Akinyi kwa sasa. Wewe unaposikia kwamba utafiti huu unasema kwamba baadhi ya Wakatoliki wengi wanakaidi maazimio ambayo yapo kwenye Biblia, yapo kwenye dhehebu hili, wewe inakupa hisia ipi na mtazamo wako ni upi?
Asante. Mimi mtazamo wangu ni kuwa mambo ya kupanga uzazi katika kanisa ya Katoliki haijakataa mambo ya kupanga uzazi, lakini zile vifaa ambavyo watu wanatumia kwa kupanga uzazi kama dawa, kutumia condoms, kutumia shindano, zile madawa ambazo zinaua mtoto ama zinaua kiumbe yoyote, hiyo ndio Katoliki imefanya nini? Imekataa kanisa letu la Katoliki, kwa sababu kanisa letu la Katoliki ni moja takatifu na ni asili ya mitume, na tunaishi na sheria, tuko na sheria za kanisa na tunatumia pia na amri 10 za Mungu. Na katika amri 10 za Mungu, amri ya 5 inatuambia kuwa tusiue. Na wakati wowote unapotumia dawa kwa ajili ya kupanga uzazi, hiyo unafanya nini? Unaua kiumbe. Kwa sababu wakati wowote nitatumia hili jambo lakini nitasamehewa. Wakati wote sperms inapotoka kwa mwanamume, ile sperms huwa iko na uhai. Inapoenda kwa mwanamke, tayari zikikutana inaanza kiumbe. Sasa unapoua hii sperms, hata kama unatumia condoms, zikawa zimebaki katika ile condoms, unaua nini? Unaua kiumbe. Kwa hivyo ndio kwa sababu sisi kama Wakatoliki hatutumii njia ya kufanya nini za kupanga uzazi. Lakini kuna njia zingine, hatujakataa mambo ya kupanga uzazi. Kuna njia ambazo tunatumia kwa ajili ya kufanya nini? Ya kupanga uzazi, ambao hiyo ni njia ya asili, natural family planning.
Asante sana, shikilia hapo nimchukue sasa Evans Gachie. Wewe kwa maoni yako, msimamo wako ni upi? Tupange uzazi ama tuelekee katika masuala ambayo yanasemekana na kwamba dini yenu hairuhusu?
Mimi nitasisitiza kwamba tufuatizie mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni kwamba ikiwa wewe hautaki kuleta kiumbe duniani, basi tumia mfumo ambao kama kanisa tumeweka kwamba wewe jikinge na kitendo cha ndoa. Na kitendo cha ndoa ni kitendo kimetengwa kama kitendo rasmi kwa wale ambao wamepewa idhini na kanisa kama kutenda kitendo cha ndoa. Manake tunapotumia contraception ama upangaji wa uzazi unaozuia uzazi, ni kwamba tunakuja katikati ya upendo wa Mungu na uhai wa binadamu. Sababu unapofanya kitendo cha ndoa ni kwamba sasa wewe unajaribu kuleta uhai duniani ambacho ni kitendo ambacho tumepewa, manake sisi ni washiriki katika hii mchakato wa uumbaji. Tumepewa jukumu la uumbaji kama wazazi. Sasa wewe unapofanya kitendo cha ndoa ni kwamba unashirikiana na Mungu katika uumbaji. Kwa hivyo unaleta kiumbe duniani, na panapokuja kitu chengine cha kuzuia hapo, hiyo ni mauaji. Manake sasa ni kwamba wewe umezuia uhai na upendo wa Mungu kuunganika pamoja kuleta kiumbe, ambacho hiyo ndio zawadi kubwa tunapewa kama familia katika kila ndoa. Sasa wewe unapozuia hapo ni kwamba wewe sasa umepinga Mungu na kwamba sasa wewe umekuja na mafundisho yako.
Tukifafanua zaidi, iweje sasa mtu ako kwenye ndoa, wameoana kihalali, lakini sasa wangependa kupanga uzazi, wataupangaje?
Naam. Yeah. Kuna mfumo. Kanisa Katoliki ina mfumo ambao imeweka ya jinsi, na mafundisho hayo tunayatoa jinsi ya mume na mke anaweza kupangilia siku zake, na kwamba kuzuia kwamba siku fulani ambazo wewe huenda ukapata kwa mwanamke huenda akapata yai la kuzalisha, mkawa mko mnafanya ile natural kwamba mnajizuia kwa nyinyi wenyewe kutengana bila kuja pamoja, bila kutumia chochote. Maanake unapotumia kitu chengine cha nje ni kwamba sasa unaleta Unaleta vifaa ama vitu ambavyo havihusiki na mpango wa ndoa. Kwa hivyo ni lazima nyinyi binadamu, manake tumepewa akili, ni lazima tupangilie kwa mfumo wa sisi wenyewe kujitenga wakati ambapo hatuhitaji kuleta kiumbe.
Shikilia tu hapo. Umeweza kumsikia Bwana Evans akisema jinsi alivyosema sasa. Lakini kwa sasa na siku za kileo tuweze kuweka radhi na kila kitu peupe. Inawezekana?
Inawezekana kama watu watafata sheria zile zinazohitajika, kwa sababu kanisa la Katoliki haijasema tu watu wasipange uzazi alafu haijaweka njia mbadala. Wameweka njia ambao wameweka hata watu ambaye wanafanya nini, wanafundisha watu. Hivi wewe ukiwa umepatana na mume wako, mumeoana, mnaenda kupata mafundisho jinsi ambavyo inatakikana mfanye nini, mkae, ili wakati ambapo mnahitaji mtoto mweze mkafanye nini, mkapate mtoto bila kutumia zile dawa za kufanya nini, za kupanga uzazi. Kwa hivyo
Lakini tukija kwenye siku zile katika kupanga siku, iwapo mweze kufanya tendo la ndoa alafu mteguke na ni watu kupendana, itakuwaje sasa?
sasa kama mmefanya tendo la ndoa mkateguka, hauwezi kutoa huyo mtoto, itabidi ufanye nini? Itabidi umlee, itabidi umlee. Lakini kwenda kujifundisha yale mambo ambaye watu wengi hawajui. Hata nimeshukuru leo niko katika hii hali ya watu waweze kufanya nini, kujua kuwa kanisa Katoliki imeweka kitengo ya watu kuelimishwa. Si elimu ya siku moja ama siku mbili, mnaenda mpaka uelimishwe mpaka muwe mumeelewa kabisa kabisa kabisa.
Alafu pia swali langu labda la mwisho kwako wewe ni kuhusiana na kwamba tunapoona haya yakitokea, utafiti unasema mambo mengine tofauti. Je, tofauti iko wapi? Shida iko wapi?
Hii utafiti inasema mambo mengine tofauti kwa sababu shida iko ya watu kutochukulia maanani ama kutochukulia ama kutojua kuwa kanisa Katoliki imetenga watu wengine ambaye wanafanya nini, wanaelimisha watu jinsi ya kufanya nini, ya kupanga uzazi, kutotumia zile madawa ama vile vifaa vyovyote vya kufanya nini, vya kupanga uzazi. Ndio kwa sababu huu utafiti unatoa kuwa watu japokuwa wako katika kanisa lakini bado wanatumia nini, wanatumia zile dawa. Ni kwa sababu hawajui kuwa kuna kitengo ambayo Katoliki imetenga na watu wamewekwa pale ambao hiyo ndio ni nini, ni kazi yao ya kuelimisha watu. Na ukienda pale kuelimishwa hakuna pesa yote unafanya nini, unatozwa.
Asante sana. Labda kwa kumalizia tu kwako Evans, wewe kwa kusonga mbele ili tuweze kuona kwamba utafiti huu unaendana na maadili ya dini ya Kikatoliki, wewe unahisi kwamba viongozi wa kidini wafanye nini, Wakenya kwa ujumla waweze kufanya nini kuhusiana na maadili, sheria na kuweza kufuata mwelekeo huo?
Asante sana. Unajua wakati katika Biblia Sulemani alijenga hekalu na baada ya kumaliza kujenga hekalu na nyumba yake ya kifalme, Mungu alimwambia aombe kwamba wana wa Israeli waombe na wapige magoti na kuonyesha uso wao kwa Mungu ili wabarikiwe na waonyeshwe njia. Sasa pale tuko kama nchi tumepotea, familia saizi zinapotea. Hii pia viongozi wengi wanapotosha. Sasa tuko kwenye dunia ambao sasa kuna sauti nyingi, tunaelekezwa na mitandao, tunaelekezwa na mafundisho mengi pia ya kishetani. Sasa ni lazima sisi kama kanisa kwanza kabisa tupige magoti, tuonyeshe uso wetu kwa Mungu na tumwelekee Mungu na tufuate mafundisho ya Mungu. Kuua ni dhambi, na kwamba unapoleta katika mpangilio wa uumbaji katika maisha ya mwanadamu, unapoleta kiumbe ama kifaa chengine kuzuia kuendelea kwa uumbaji, ni kuua, ni dhambi na pia ni hatia na pia ni criminal katika sheria za nchi na katiba ya Kenya. Kwa hivyo mimi ningeomba kwamba turegelee Mungu, tumuombe atuonyeshe uso wake, tuelekee mbele na tuanze sasa kudhibiti sauti zinazotokana na mitandao, social media, na kama kanisa Tuanze sasa kushika vijana na kuwaketisha chini na kuonyesha mwelekeo, manake pia kama kanisa tuko na muda mfupi sana na hawa vijana. Mara nyingi wako shuleni, wako na marafiki, wako sehemu zingine. Tuko na muda mfupi sana. Kwa hivyo ni lazima tujizatiti kwa huo muda mfupi, tutoe mwelekeo kwa nchi pia nzima, pia hata viongozi pia wapate mwelekeo, manake pia viongozi pia nao pia wanaleta mafundisho ambayo pia sio ya kimungu. Naam.
Shukran sana kwa muda wako.
Asante sana.
Naam, wawili hao basi wameweza kuzungumza mengi kuhusiana na mdahalo huu. Hivyo basi singependa kuongeza mengi na kuregesha studioni kwa mengi zaidi. Mie ni Francis Mtalaki kutoka kaunti ya Mombasa.
Asante sana Mtalaki kwa mdahalo huo ambao bila shaka tutakuwa tunaendelea kufuatilia, manake lazima watu wawekane sawa na tusonge mbele pamoja kama jamii. Kwenye